Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Samson Rweikiza atafuatana na Mheshimiwa Hamis Tabasamu Mwagao. Mheshimiwa Dennis Londo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi nami nichangie katika bajeti ya Wizara ya Elimu, na nimpongeze na kumshukuru Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, Naibu Waziri Mheshimiwa Omar Kipanga, Katibu Mkuu na naibu wake na viongozi wote wa wizara na watumishi wote wa wizara kwa kazi nzuri. Lakini kipekee nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anayoifanya kuboresha elimu kati ya sekta nyingine anazozisimamia. Leo pale Bukoba kwangu shule nyingi zimejengwa, madarasa mengi yamejengwa. Pale mkoa wa Kagera leo tuna chuo cha VETA, chuo kikubwa kizuri sana cha VETA kimejengwa, amekifungua mwaka jana yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, na hivi ninavyoongea tunajenga chuo kikuu cha Dar es Salaam branch ya Bukoba. Haya ni maendeleo makubwa ambayo kwa kweli nampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa huku chini ngazi ya wizara, waziri na wasaidizi wake na watendaji wote, naomba tumsaidie rais kwenye kazi hii. Tumsaidie rais kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa bidii zote. Wamesema wabunge hapa leo na siku zote wanasema, amesema mchungaji wa mwisho hapa mheshimiwa, kwa mfano walimu, uhaba wa walimu ni tatizo kubwa sana kwenye shule zetu, na ni tatizo kubwa ambalo shule zimejengwa, zipo, madarasa yapo, hakuna mwalimu. Sasa ni kama sifuri, kazi iliyofanyika ni zero. Nina shule pale Bukoba, shule ya msingi Musira, ina wanafunzi 1000 kasoro 10 tu wafike 1000, ina walimu 7. Nina shule ya msingi Nyakigando ina wanafunzi 840, ina walimu 6, upungufu wa walimu 15. Sasa watoto wanakaa pale, wanashinda, wanacheza, hawafundishwi. Na shule za sekondari, shule nzima haina mwalimu wa hesabu, shule nzima haina mwalimu wa kemia. Sasa haya ni matatizo makubwa ambayo nafikiri yako ndani ya uwezo wa wizara kuyafanyia kazi na kuyatatua angalau kwa kiasi cha kutosha, watoto wasome wapate elimu. Shule binafsi zimezungumziwa na wabunge wengi hapa, Mheshimiwa Dr. Kikoyo, Mheshimiwa Tunza, Mheshimiwa Minza amesema muache kuziona shule binafsi kama washindani wenu wa serikali. Mheshimiwa Rais ana lengo la kuboresha elimu, elimu iwe na ustawi mzuri, ufanisi uonekane kwenye elimu, na shule binafsi zinatoa mchango mkubwa kwenye eneo hili, kwenye kuboresha elimu. Sasa Wizara ya Elimu na wizara nyingine kama TAMISEMI zinaiona hii sekta kama ni washindani wakubwa. Mimi niko kwenye sekta ya shule binafsi, naendesha shule binafsi na ni mwalimu pia, nilifundisha huko zamani. Kwa hiyo ninachokisema nakifahamu. Majuzi hapa mwaka jana mlifuta kupanga wanafunzi wa kwanza mpaka huko mbele wa mwisho huko. Mkafuta kupanga shule ya kwanza mpaka ya mwisho huko. Kwa maelezo mazuri hapa, mbunge aliuliza swali hapa, waziri wa elimu akajibu vizuri sana, kujieleza vizuri sana, watu wakapiga makofi. Lakini ukweli uko pale pale. Mlifuta hii kitu kwa sababu ya kuogopa shule binafsi, kwamba zinafaulisha zinawazidi. Kwa hiyo ili kuondoa hii noma ya kuwazidi, basi angalau futa wote tuonekane tunalingana. Huo ndio ukweli. Watoto hawawezi kusoma bila ushindani. Mtoto wa primary anasomaje? Anajua kusoma nini? Anafahamu nini kusoma? Lakini ile pride ile ya kujivunia kama nimemzidi huyu, nimekuwa wa kwanza, nimekuwa wa 10, nimewazidi 30, 40, inamuongezea motisha kusoma. Ikitoka mtihani amekuwa wa 7, amekuwa wa 20, amewazidi wenzake, anaongeza motisha. Sasa wewe unafuta ranking. Hii ni vita kati ya shule za serikali na shule za binafsi. Hii sio sawa. Kwa kweli kufuta ranking mnaua elimu, na ukiua elimu unaua nchi. Mheshimiwa Waziri Profesa, utaingia kwenye rekodi, kwenye history kwamba uliua elimu ya Tanzania kwa kufanya hiki kitendo cha kufuta Ranking. Ushindani ndio kila kitu. Hata kwenye maisha huku mtu anataka ajenge nyumba nzuri, avae vizuri kumzidi mwingine, na shuleni hivyo hivyo. Mtoto akifaulu vizuri kumzidi mwenzake anajisikia anaongeza kasi, anasoma kila siku, anaongeza bidii na nchi inapata ufanisi. Eneo jingine kuonyesha mapambano yaliyopo kati ya shule za serikali na za binafsi. Mwaka jana matokeo ya darasa la saba, shule zaidi ya 20 kidogo hivi zilifutiwa matokeo kwamba zimeiba mitihani, zikafutiwa matokeo, zikatangazwa, zikafutiwa vituo vya mitihani. Shule ya serikali Olympio ilituhumiwa kwamba imeiba mtihani, ikafutiwa matokeo, haikutangazwa, haikufutiwa kituo, mpaka leo inaendelea na kituo chake. Sasa hii ni mambo gani? Za private zimetangazwa sana, zimeharibiwa sifa, zimeharibiwa jina. Ya serikali Olympio haikutangazwa, ikaonekana yenyewe haina matatizo. Warudia mtihani, warudia kama wengine wote walivyorudia, lakini bila kimya kimya. Sasa haya mapambano ya namna hii kwa kweli sio kujenga au kuboresha elimu, bali ni kupambana na sekta binafsi ili kuiondolea uwezo wake na utendaji wake mzuri. Nyaraka hizi ambazo amesema Mheshimiwa Kikoyo, ametaja kwa idadi, amefanya utafiti. Mimi nafikiri baada ya nyaraka mtoe mtu wahusika, wadau, mwashirikishe. Unaposema unafuta mabweni shule ya awali mpaka darasa la 4, hujawauliza wenye shule wanaoendesha, hujawauliza wazazi wenye wanao kule waliowapeleka kwa hiari yao. Unaboresha, unaharibu, unabomoa. Na huyu unayemfutia mabweni ameomba kibali kwako kwamba naenda kujenga shule ya bweni ya awali mpaka darasa la 4, unampa kibali kwa maandishi, anacho, amekupa pesa benki, amenunua vitanda, amejenga majengo, ameweka magodoro. Kesho unamfutia kibali, unamfutia bweni, afanyeje? Alipeje hilo deni? Kuna njia nyingi za kuzuia ushoga. Kama ni ushoga ambao hamna anayeupenda kwa nchi hii, nina hakika ziko njia nyingine nzuri za kuzuia ushoga, sio kufuta mabweni. Weka kamera, weka masharti magumu, idadi ya wanafunzi, toa mafunzo, watu wajifunze namna ya kuendesha shughuli hii bila kufuta hiyo nani. Kuna shule pale Bukoba, mwenye shule Kaizirege, yeye ni bweni tupu. Ukisema hakuna bweni, na maana shule imefungwa, imekufa hiyo. Unataka kuua hizi shule. Kodi, kuna kodi 18, naona nimepigwa kengele, sitasoma zote, ningezitaja hapo. 18, kodi ya mapato, vati, kodi ya ardhi, majengo, leseni, WCF, vibali vya wafanyakazi wa nje, kodi za zimamoto, usalama kazini, OSHA, LATRA, kodi ya ukaguzi, mitihani ya taifa na kodi, ada ya mitihani ya moko ya wilaya, ya kata, ya nini, ya kila, kuna michango kibao, matangazo, kodi. Hata ukiandika kwenye basi lako ukaandika jina la shule unalipia. Basi lako mwenyewe uandike jina la shule unalipia TRA. Yaani mambo ya ajabu sana. Kodi ya service levy, sheria inazuia service levy kwenye shule, wenyewe wanatoza service levy. Umiseta, umitashumta, usipotoa unakipata cha moto. Kutafsiri mitihani na yenyewe inalipiwa, tunalipia siku hizi. Kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, sharti ulipie shilingi 800-500 kila mtihani, kila mwanafunzi. Yaani hii ni kuumiza wazazi na lengo ni kuua shule. Kwa mimi nafikiri ili kutafuta ufumbuzi wa mambo haya, nimesoma taarifa ya kamati, sio iliyosomwa hapa, hii ni summary. Ile taarifa kubwa nimeisoma, imependekeza tuunde chombo huru cha kusimamia elimu, chombo huru, tuondoe swala la ukewenza. Huwezi kuwa na wake wanne alafu chague mmoja ndiye awe msimamizi wa wenzake. Serikali na shule na binafsi wana shule, alafu serikali ndio isimamie shule zote hizi? Hapana. Kama ilivyo ile chumba nini tukta nini ile TCU ya vyuo vikuu chuo Dar es Salaam cha serikali, vya binafsi viko chini ya TCU au TCAA ya ndege, ATC za serikali, Precision Air nini ziko chini ya hiyo. Na hii elimu iwe chombo cha kusimamia shule zote Tanzania ili tuweze kuwa na ufanisi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Hamis Tabasamu Mwagao.